Hujambo na karibu katika Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Kubwa tunaangazia ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na Coastal Union wagosi wa Kaya wanaendelea kujivunia msimu mzuri walionao mbele ya Biashara United Mara baada ya kufanikiwa kuzivuna alama zote sita kwao baada ya ushindi wa 3-0 uwanja wa Mkwakwani Tanga. Leo hii pia Coastal Union wamevuna alama tatu zingine zitokanazo na ushindi wa 1-0 uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma. Huo ni mchezo wa tatu kwa Biashara United kupoteza ikiwa nyumbani tangu kuanza kwa msimu huu wa VPL. Makocha wa timu zote wamenena jambo punde tu baada ya kumalizika kwa mchezo huo.
Matarajio ambayo tulikuwa nayo kwenye mechi hii si ambayo tumeyapata, kwa sababu tulijua baada ya kucheza ile mechi ilikuwa ngumu sana, mechi ya Polisi, na tukajua kwamba hii mechi tunaenda kushinda, lakini basi kumekuwa na makosa kwa wachezaji binafsi binafsi. Tumepata nafasi nyingi kwenye mechi, lakini ndio hivyo hatukuweza kuzitumia. Kwa hiyo wenzetu wamepata moja, wamepata kushinda.
Kwamba tumepata alama tatu katika uwanja mgumu na timu ngumu. Nirudi kwenye swali lako, tumetoka Tanga kuja huku, hatukuja kutembea. Tumekwenda Gwambina tumefungwa. Tumekaa tukajiuliza tutafanyeje? Kwa hiyo mechi hii tulikuwa tunaitaka. Kwa hiyo bahati nzuri tunamshukuru Mwenyezi Mungu, vijana wamecheza kwa maelekezo na Mungu alikuwa upande wetu, tumepata alama tatu. Kwa hiyo tunajipanga na mchezo mwingine ujao.
Kutoka Tanga, wagosi wa Ndima kupitia kwa mashabiki wao wenyewe wamenena yale ambayo yanaonekana wamewafurahisha vyema kufuatia ushindi huo wa ndani nje mbele ya Biashara United Mara.
Leo hii timu yetu ya Coastal Union imepata ushindi wa goli moja. Ni kwamba sio mbaya kupata goli moja kwa sababu kule katika viwanja vya kule ni aghalabu sana kupata ushindi. Ni sehemu ambayo ni ngumu sana. Kwa hiyo leo Coastal Union kupata ile goli moja imekuwa ni faraja kwetu sisi. Na naomba wapenzi wote wa Coastal Union mjini Tanga, wana wagosi wa kaya, wasione kwamba Coastal Union imepoteza mchezo wa Gwambina kule tukafungwa goli 4. Ile ilikuwa ni tuseme ni hali mbaya ya uwanja ulikuwa sio rafiki kwetu. Kama mlivyokuwa mnaona kwamba uwanja ulikuwa sio mzuri, maji yamejaa uwanjani, na Coastal Union kama mnavyojua ni timu ambayo inacheza mpira wa kutandaza boli chini. Ni kwamba ukimwekea Coastal Union kwenye viwanja ambavyo si rafiki, ambavyo vinakuwa vina maji, hapo itakuwa Coastal Union unaweza kumfunga hata goli nyingi.
Sasa timu zote zinakuja machinjioni mjini Mkwakwani. Kwa hiyo tuna hakika kabisa katika mshikamano huu ambao tulishaonyesha tutafanya vizuri, hatimaye kuiweka vizuri na kuweka hadhi klabu yetu ya Coastal Union iweze kufanya vizuri. Swala la kushuka daraja kusema kweli lilikuwa linatuumiza kuona kwamba timu kama hiyo kongwe iweze kushuka daraja, tupambane tena ligi la kwanza. Kwa hiyo tumeona kwamba tushikamane, tuweke timu yetu katika hali nzuri, na inshallah mwaka huu tutabaki kwenye daraja na tuweze tena kutengeneza timu yetu vizuri.
Kesho mechi ni moja tu ya VPL, Simba Sports Club dhidi ya Mtibwa Sugar wakata miwa hao kutoka Manungo Turiani Morogoro. Mtibwa Sugar hawana msimu mzuri mpaka sasa wakiwa bado kwenye nafasi ya tano mkiani mwa msimamo, kwenye nafasi tano huku za chini mkiani mwa msimamo huo. Wanakutana na Simba ambao wenyewe wanajivunia rekodi zake za kipekee kunako mashindano wanayoshiriki ikiwemo ligi ya mabingwa barani Afrika. Kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola anasema kikosi chake kimejiandaa vizuri kuikabili Mtibwa Sugar, hivyo ni wajibu wa mashabiki kujitokeza uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kwa wageni wao Mtibwa Sugar na wenyewe wamejinasibu kufanya vyema.
Nguvu zetu tutazamisha kwenye ligi, kwa sababu huwezi kuwa mshiriki wa klabu bingwa bila kufanya vizuri kwenye ligi. Na kesho tuna mechi na amani kabisa, mechi ngumu, mechi na Mtibwa, sio mechi rahisi. Ni mechi ngumu, ukiangalia sote Simba na Mtibwa, mara nyingi Mtibwa amekuwa akitupa challenge kubwa sana, lakini tumejiandaa pamoja na ugumu wa Mtibwa, tuhakikishe tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Mara nyingi timu za Tanzania ni timu ambazo zinafahamiana sana tofauti na games zingine, lakini kiukweli tumejipanga pamoja kwamba na uchovu, pamoja kwamba ni kujuana, tuhakikishe lazima tufanye vizuri katika mechi ya kesho. Najua itakuwa rahisi, lakini lazima tufanye vizuri game ya kesho. Wachezaji wetu wote wako salama, ninavyoongea na wewe wote wako kambini na wote wamefanya mazoezi jana juzi kwa pamoja, kitu ambacho kinatupa jeuri ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho, kiasi kwamba hata sisi walimu tunaumiza kichwa nani aanze nani asianze, kwa sababu wachezaji wote waliokuwepo katika wasajiliwa na Simba wote wako kambini na wote wako kabisa Vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Naam, tahadhari tumeichukua kubwa sana, tumejipanga vizuri, tumefanya marekebisho mengi, tumejaribu kuangalia wenzetu wanacheza vipi. Tunakubali ndio wana forward nzuri, wana mwendelezo mzuri na wamekuwa kwenye mashindano ya ndani na nje ya kimataifa wakifanya vizuri. Tumejipanga vizuri, tumefanya masahihisho makubwa sana na kuna majukumu ambayo tumeweza kuwagawa kwa wachezaji wetu nini cha kuweza kufanya ili kuweza kudhibiti au kupunguza ukali wa mashambulizi yao. Tuna majeruhi kadhaa tutawakosa, tulikuwa na majeruhi wengi lakini baadhi ya wachezaji wameweza kurudi. Majeruhi ambao tutawakosa katika mchezo wa kesho, kuna Salum Kihimbwa ambaye kwa muda mrefu amekuwa yupo uwanjani takriban mechi 15 sasa. Tulikuwa na majeruhi kama Jafari Kibaya ambaye kama mechi 11 hivi amezikosa na ameanza kurejea katika mchezo uliopita dhidi ya Azam. Kwa hiyo tutaendelea naye.
Ni mechi ya kibabe dakika 90 za ndani ya uwanja. Simba wako nafasi ya tatu, lakini Mtibwa wako nafasi ya 15 kwenye msimamo wa VPL. Na kwa wachezaji Mohamed Hussein wa Simba pamoja na Isa Rashid wa Mtibwa Sugar, kila mmoja kwa nafasi yake amedhihirisha nia ya dhati ya wachezaji wenzao kuhakikisha wanavuna matokeo chanya mchezoni.
Maandalizi yapo vizuri. Kwa hiyo nachoomba tu wana Simba wote kwa ujumla wajitokeze mchezo wa kesho kama kawaida yao. Nafikiri kesho ni game ambazo mashabiki wanaruhusiwa, kwa hiyo kama kawaida yao wajitokeze kwa wingi, waje kusupport timu yao na waje waone timu yao, kwa sababu ni muda mrefu hatukupo kwenye ligi, tupo katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tunarudi na nguvu na tukitambua kwamba ni mechi muhimu ambazo zitatupeleka katika sehemu ambayo sisi tunahitaji. Tukizungumzia ligi ya kwetu, ni ligi ambayo tunafahamiana kila siku, tunakuwa tunarudiana nao kucheza mara kwa mara. Kwa hiyo nafikiri hata mbinu pia tunafahamiana, hata wachezaji moja kwa moja tunafahamiana. Kwa hiyo kuna kule kufahamiana, kwa hiyo kuna ugumu wake kuelekea katika mechi ambazo watu mnakuwa mnafahamiana. Yeah. Kwenye swala la ubingwa naweza kusema kila mtu atakuwa acheze mechi zake, kwa sababu ukiangalia sana mwenzako anafanya nini, unaweza kwa focus yako ikapotea. Kwa hiyo sisi kama wachezaji sisi tuna target yetu kwamba kila mechi ambayo itakuwa mbele yetu ni kupata matokeo ya pointi 3. Kwa hiyo ambazo zitatupeleka katika nafasi ambayo sisi tunaitaka, na ili ushiriki klabu bingwa lazima unapata matokeo katika ligi yako ya nyumbani. Kwa hiyo focus yetu ni kupata tena matokeo mazuri kila mechi na kuweza kutetea tena ubingwa wetu.
Sisi kiujumla tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho na maandalizi yalikuwa mazuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo. Tunamshukuru kwanza mwalimu tuliokuwa naye sasa hivi kashaweka kisaikolojia ya wachezaji vizuri, na mwalimu aliondoka tuseme sisi tushasahau uondokaji wake. Tunajipanga kwa ajili ya michezo ambayo iliyosalia ili kuitoa timu ilipokuwepo. Ya mikakati ipo, na katika mikakati hiyo ni kufuata mechi inayofuata kesho ili tupate matokeo mazuri kuiondoa timu ilipokuwepo huko chini.
Mkoani Lindi, mashabiki wa Simba kutokea mkoani humo wenyewe wameonyesha kuwa na matumaini makubwa na kikosi chao pamoja na mambo mengine, wakiamini kwamba zamu ya kupambania vita ya ubingwa ligi kuu ndio hii rasmi sasa inaanza.
Kwanza tunajiamini, wachezaji wako vizuri na kocha wetu pia yuko vizuri. Kwa hiyo tunatumaini tu ushindi kama kawaida yetu, kwa sababu sisi huwa hatuna tabia ya kupoteza. Hiyo ikitokea kama ni bahati mbaya tu kimchezo, lakini mara nyingi sisi ndio mabingwa.
Sisi kama mashabiki wa Simba na timu yetu tunaiamini, na kwa uhakika game ya kesho tutashinda. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa, yani pointi 3 ni muhimu na magoli ya kutosha. Lakini kwa Simba sasa, kwa safari hii tuko level za juu. Kwa hiyo na imani kwamba licha ya kujipanga kwao, lakini pointi 3 zipo kwa Simba na ushindi wa kutosha.
Mchezo mimi nautazama katika mazingira ya kawaida, kwa sababu mchezo huu ni kama kwangu mimi kama mazoezi tu. Mimi naona ushinda kwa sababu Mtibwa ni timu ya kawaida sana. Tena nasema katika level ya Mtibwa huwezi kufanisha na level ya Simba. Simba ni level kubwa sana sasa hivi. Umeona? Huwezi kuifanisha hata kidogo. Yaani level ya Mtibwa ni labda tuifanishe level ya KMC, Yanga, unaona bana. Labda tuifanishe na nini na Mungo, ndio level yao. Hii Simba ni level kubwa sasa hivi. Level nani Simba ifanishe na level ya Al Ahly, umeona bana. Mamelodi Sundowns huko. Hao hiyo ndio level yetu sisi.
Mohamed Nyaulingo huyo akipiga story na mashabiki wa Simba huko mkoani Lindi. Lakini mkoani Manyara na wenyewe mashabiki wa Simba wamesema ubora wa kikosi chao kwa sasa unawafanya wasimame vifua mbele kuelekea mchezo wao wa kesho dhidi ya Mtibwa Sugar. Tupate undani wa taarifa.
Ligi hii tunaichukua pia kwa msimu huu kwa sababu kama ukiangalia nafasi tuliyopo na gap lililopo la pointi kati ya nafasi ya kwanza na sisi tuliyopo, mchezo wa kesho wa Simba na Mtibwa ni mchezo mzuri sana, mchezo mzuri sana, lakini kimsingi na imani sana timu yangu ya Simba kwa sababu kwanza tuna wachezaji wazuri sana, ukiangalia inafahamika pia. Kwa hivyo kimsingi wana Simba tujitokeze kwenye mchezo wa kesho kwa ajili ya kusupport Simba yetu.
Kocha akipangilia wale wachezaji wake wakiwa vizuri, na nafikiri kwamba ushindi wa kindakindaki tuseme bila shida.
Kikosi cha Simba kwa sasa ni kizuri kwa kusema ukweli, kwa sababu ukiangalia hata mechi ambazo tunacheza na hizi timu ndogo, asilimia kubwa lazima tunawafunga. Kwa hiyo naamini hata kwenye huo mchezo wa kesho, naamini Simba lazima tu atashinda, japokuwa Mtibwa ni wazuri pia, sio timu ya kuibeza.
Tukamilishe na mashabiki wa Simba huko Morogoro, na wenyewe wana lipi la kunena kuelekea mechi hiyo.
Na tuna uhakika sio ubingwa wa Tanzania tu, kwa sababu huu tushauzoea, hata ubingwa wa Afrika nchi hii utakuja.
Kwa mipango ya kocha, hata nilivyomsikiliza anasema kwamba ana plan katika gemu nne hizi za mwanzo kwamba lazima tupate pointi 12, na kitu ambacho mimi binafsi naamini kulingana na uwezo wa kikosi chetu na jinsi ambavyo tumejipanga, naamini kabisa tunapata pointi 12 na kwenda kujikita kileleni mwa ligi kuu ya Tanzania bara msimu huu.
Kocha alichokiongea na uhakika, kwa sababu timu yetu iko vizuri sana, iko vizuri idara yote, ulinzi, kila kitu, kila kitu. Kwa hiyo anajiamini na tunaamini kweli uwezo wa kushinda mechi nne kila timu, yani kushinda mechi nne kwa mfululizo ana uwezo huo. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuchukua ubingwa tena bila tatizo lolote. Ubingwa ni wetu mwaka huu.
Pointi tatu kwa kila mechi ni muhimu sana kwa kwetu Simba. Ni hizi viporo vilivyobakia na mechi zilizobakia kwa kwetu ni muhimu na kwa kushinda. Na mipango ya kocha inaonekana ni mizuri kabisa tofauti na awali tulivyokuwa tukizoea. Kwa sasa hivi nina imani tutafika mbali na tutaonyesha mfano kwa klabu yetu ya Simba.
Kwanza, swala la kwanza ni kukaa kileleni, alafu swala la pili litafuata yeye atakavyokuwa anaweka mipango yake. Kwa nini anasema kwamba mechi nne? Kwamba ana uhakika mechi nne ina maana zitampeleka juu kuwa kileleni, kwa hiyo atakuwa anaongoza ligi. Utakapokuwa unaongoza ligi utakuwa una pressure, hata kama pressure itakuwepo, lakini pressure itakuwa kwa wapinzani ni kubwa zaidi kutafuta ile nafasi kuja kufuata juu.
Mpaka sasa hivi ninaamini kabisa kwamba ushindi ni wa kwetu na kombe ni la kwetu, na hatuwezi kuachia kombe lolote ambalo tunaweza kuachia watu wapinzani.
Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe na huu ni Mshikemshike Viwanjani, tarejea. Karibu, tumerejea tena katika Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Baada ya kutoka sare ya 1-1 mbele ya Mtibwa Sugar, kikosi cha Yanga chenyewe kinaendelea na mazoezi yake ya kujiandaa na mchezo unaofuata dhidi ya Biashara United mwishoni mwa juma hili kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa Yanga Sports Club, wananchi hao wanatambua kibarua kikubwa kilichopo mbele yao. Kwanza ni kupata matokeo chanya, lakini pili ni kurejesha hali ya furaha, kujiamini pamoja na mashabiki wake. Hassan Bumbuli, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Yanga, amesema kwamba pamoja na sare ambayo waliipata dhidi ya KMC, lakini wanachotazama sasa ni nini kinafuata.
Tunaendelea vizuri, kikosi kimerejea jana mazoezini na yale ambayo yalionekana ni mapungufu kwenye michezo iliyoisha yamefanyiwa kazi kwa kiwango kikubwa. Na tunataraji kwamba yataendelea kufanyiwa kazi katika siku tatu zijazo. Tunafarijika kwamba katika mchezo unaokuja tutakuwa na chaguo kubwa zaidi kwa sababu Haruna Niyonzima atakuwa amekwisharejea, Farid Mussa atakuwa amekwisharejea kutoka kwenye kuugua, lakini pia Carlinhos atarejea baada ya adhabu ya mechi tatu kutokana na kadi nyekundu aliyopata kwenye mchezo wa kombe la FA. So far tunaambia mashabiki tusikate tamaa, tuendelee kujitokeza kwa wingi kuisupport timu yetu kwenye mchezo unaokuja dhidi ya Biashara tukiwa wenyeji kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo umerudishwa saa 10 jioni kutokana na hali ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tunaomba mashabiki kwa umoja wetu, kwa nguvu tulizonazo, tujumuike pale kuhakikisha kwamba tunapata matokeo dhidi ya Biashara. Na mwalimu alikwishaona mapungufu na kilio ambacho mashabiki wamekipaza kwa wachezaji, kwa sababu nimekuwa na wachezaji kwa siku zote tangu baada ya mechi mpaka hii leo jioni hii tumeachana na baadhi ya wachezaji, wamekisikia na kwa kweli wameahidi kwamba kuanzia mchezo ujao watapambana vilivyo kuhakikisha kwamba hawawaangushi mashabiki wao. Kwa hiyo tujumuike kwa wingi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Tuwasapoti vijana kuelekea kwenye mchezo huo, na tunaamini kwamba kwa maandalizi ambayo yatakuwa yamefanyika kwenye uongozi na kwenye benchi la ufundi, basi tutaendelea kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huo, tukiachana na matokeo yaliyopita. Maana tunawaambia daima mbele nyuma mwiko, tunaangalia kinacho.
Hassan Bumbuli huyo akimalizia kauli mbiu hiyo, daima mbele nyuma mwiko, akiwataka wanayanga kuendelea kuwa kitu kimoja pamoja na mambo mengine yaliyopita si ndwele, na sasa wanataka kuganga yajayo. Lakini kwa mashabiki wa Yanga Katavi, pamoja na mambo mengine, wanaamini nafasi ipo kwa maana ya timu yao kuchukua ubingwa wa VPL msimu huu, ila viongozi wajikite katika kusawazisha baadhi ya makosa yanayojitokeza uwanjani ili timu hiyo ipate matokeo mazuri.
Uongozi uangalie wachezaji wazuri, dirisha likifunguliwa waweke wachezaji wazuri ambao wanaweza wakafanya vizuri. Tukawa na uhakika wa matokeo. Yani timu hiyo ina uhakika wa kupata matokeo, sio goli moja sare moja sare. Sasa maana yake ni
Tukiangalia kule mbele hata forward zetu nao ni butu, hamna kitu. Kwa ili tupate forward mzuri, kwanza mfungaji bora mwenye uwezo wa kutupia. So tunachukua majina tu fulani tunamleta fulani tunamshangilia.
Swala la ubingwa bado, lakini endapo tutafanya vibaya kwenye michezo miwili, basi hapo tutakuwa tumekata matumaini ya ubingwa. Lakini endapo viongozi na wachezaji watakaa wakajadiliana, tukarudi uwanjani kama tulivyokuwepo zamani, basi ubingwa tunaweza tukaupata.
Kwanza moja, tusipaniki na hizi sare, kwa sababu naamini kwamba mashabiki wengi sare ya juzi na KMC imewatoa barabarani. Sasa mpira hauko hivyo. Mpira matokeo matatu: kushinda, kufungwa na draw. Kwanza unapoizungumzia KMC, ukishia KMC kuwa chini ni sana umewadharau. KMC wako vizuri. Naongea Kijapani kwa msisitizo. Tinda mpanchi kwa sitaka pinto mbai kangi tumaya.
Klabu ya soka ya Azam FC imemwongezea mkataba wa miaka miwili kiungo mshambuliaji Idi Selemani Nado ambaye hivi karibuni aliibua tetesi za kutakiwa na timu nyingine za VPL. Pamoja na mambo mengine, ni rasmi sasa mkataba huo mpya aliosaini Nado, maana anasalia Chamazini mpaka 2023.
Ningependa kuwaambia mashabiki kwamba nipo sana Complex. Nimekaa na uongozi kwa kina, nikaweza kuongeza leo mkataba wa miaka 2 kwa kuendelea kuipambania timu yangu Azam FC, na mimi nikiwa kama mpambanaji wa Azam. Kwa sasa nitakuwa na miaka 3, sababu nilikuwa nimeubakisha mwaka mmoja ulikuwa uliobaki mbele. Kwa leo nimeongeza miaka 2. Nafurahi kuwepo hapa na nitaipambania timu yangu kwa hali na mali.
Jitihada za kukuza na kurejesha hadhi ya mchezo wa riadha hapa Tanzania zimeanza huko Arusha, ambapo watoto wanaofikia 365 wenye umri kati ya miaka 6 hadi 14 kutoka shule 38 wameandikishwa kushiriki mashindano ya kwanza ya mbio za watoto yatakayofanyika Aprili 18 mwaka huu. Ramadhani Mvunge na maelezo ya kina.
Ni mashindano ambayo yameandaliwa na taasisi ya kukuza na kuinua vipaji vya riadha kwa vijana inayojulikana kama Arusha Youth Athletics Championship, na waratibu wake wanasema huu unaweza kuwa mwanzo mzuri wa kuwapata na kuwaendeleza wanariadha wapya chipkizi.
Mashindano haya yatakuwa ni mashindano ya kwanza kabisa ya riadha kwa watoto, na tunayaita ni mashindano ya kihistoria kwa sababu ya namna ambavyo yameandaliwa na namna ambavyo yatafanyika. Na lengo la michezo hii ni kukuza vipaji vya watoto, lakini vile vile kujenga afya zao na kuviendeleza.
Riadha au mchezo wote unaanza na mtoto wa umri wa miaka 6. Kuna stages mbalimbali ambazo tunaita stages za kujenga interest ya mtoto kwenye mchezo. Alafu inakuja stage ya specialization ambayo huwa anaanza kutambua ni mchezo gani aende, riadha, mpira wa mguu, basketball na mengineyo.
Kwa kweli ni jambo la kujivunia sisi kama Tanzania, ni jambo la kujivunia sisi sana kama Arusha Jiji, kwa sababu hiki kitu kimeanza kwetu na sisi tunajisikia proud kuweza kufanikisha jambo kama hili.
Mashindano hayo yanataraji kuwahusisha wakimbiaji wa mbio za mita 100 hadi 400. Mbio zingine ni kati ya mita 800 hadi 3000 pamoja na kuruka vihunzi mita 100 sambamba na mbio za vijiti. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Na michuano ya Ramadhan Cup inaanza rasmi leo kwenye viwanja vya JMK Park huko Kidongo Chekundu hapa hapa Dar es Salaam, na itafanyika katika kipindi chote cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo Jumanne saa 3:30 Dar Athletic watakuwa wakicheza dhidi ya Kariakoo Bazaar, na baada ya hapo mechi itakayofuata ni baina ya Asas Rangers dhidi ya Riza Barbecue. Na kama kawaida Azam TV kupitia chaneli yake namba 105 ya Azam Sports 1 HD itakuwa nakuletea mubashara mechi zote hizo za michuano hii ya Ramadhan Cup. Kwa nukta hiyo niseme asante kwa kuungana nami. Naitwa Fatma Abdalla Chikao, siku mwema.